Na title inatengenezwaje kama nyinyi ni serikali mara mbili?
Hotuba ya Rais William Ruto katika hafla ya mazishi ya kumuaga aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ngeno na wengine wane ambao waliaga naye pamoja kwenye ule mkasa wa ndege ambayo iliweza kuporomoka na kulipuka imeweza kuwapandisha hasira wananchi wa Emurua Dikirr na South Rift. Badala ya ile hotuba ambayo rais aliweza kuitoa ingepunguza hasira za wananchi, imepandisha hasira za wananchi sasa. Karibu mpenzi mtazamaji, ni kueleze jinsi ambavyo hii hotuba ya Rais William Ruto katika mazishi yake Johana Ngeno imeweza kupandisha wananchi hasira. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, endapo nanipata kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua sekunde moja mbili tatu, kapiga subscription, bonyeza kengele. Ukifanya hivyo mpenzi mtazamaji, utakuwa umejikatia tiketi ya moja kwa moja kuendelea kupokea taarifa zetu. Ninakuomba ukalike video hiyo, ndiyo njia moja ya kusapoti hichi kituo. Mambo ni mengi ambayo William Ruto aliyazungumza pale, lakini kuna mambo mawili ambayo yamekasirisha wananchi. Wananchi wamemzoea kama mtu ambaye ni muongo, kama mtu ambaye anaahidi lakini hatekelezi. Wachana yale mambo ambayo aliweza kusema kwamba barabara ya Chebole Siongiroi badala ya kupigwa kiraka itajengwa upya. Wachana yale mambo ambayo alisema ya Emurua Dikirr University ambayo atatumia shilingi milioni 720 kujenga. Wachana hiyo. Wachana na zile pesa ambazo alisema kwamba atatafuta shilingi bilioni 15 ili kuweza kujenga Bosco ama Bosto Water Project. Wananchi wanajua kwamba hayo yatachukua miaka ndiposa yaweze kutekelezwa. Lakini mambo ambayo yamekasirisha wananchi kabisa, walikuwa wanategea angalau kupata suluhisho leo, lakini William Ruto ameahidi tena swala la mashamba ya Ang'ata Barikoi pamoja na swala la Mau Forest. Wananchi wamepoteza imani kabisa na Rais Ruto. Mfano, naomba tuanze na swala la Ang'ata Barikoi. Ang'ata tunaelezwa kwamba viongozi wa serikali wakuu serikalini, senior political government leaders, ndio wanahusika kunyakua lile shamba la wananchi. Wananchi wamefurushwa kutoka kwa mashamba yao, na mtu ambaye alikuwa anawatetea ni Johana Ngeno, wasije wakafukuzwa. Shamba ambalo walikuwa wamenyang'anywa ni shamba ambalo liko na hekari 7,500 kama sijaweza kukosea, na lile shamba linalindwa na maafisa wa GSU ambao wanalinda mali ya rais. Kwa kawaida yanalindwa na ama kwa kawaida GSU wanalinda mali ya viongozi wakuu wa serikali, rais na naibu wake. Cha kushangaza tena zaidi ni kwamba wananchi katika hilo shamba la Ang'ata Barikoi wako na title deeds, yani wananchi wako na vyeti, they have their own title deeds.
Wako na vyeti vya mashamba, title deeds. Lakini cha kushangaza, Rais Bwana Ruto anasema hivi, eti serikali itatoa pesa kununua hekari 1500 ili kupea wale ambao wanalalamika, ili zile ekari 1500 watapea wale ambao wanalalamika kwamba wamefurushwa kutoka kwa mashamba yao. Sasa swali ambalo wananchi wanauliza ni hili, Bwana Ezra, lile shamba lilikuwa ni la ekari 7,500. Rais amesema kwamba wataenda kununua hekari 1500. Hizi hekari zingine 6,000 zimeenda wapi? Namba mbili, Bwana Ezra, Bwana Ruto amesema kwamba serikali itatoa pesa ili kuweza kununua hilo shamba. Watanunua hilo shamba kutoka kwa nani? Kipindi ambapo hilo shamba wananchi wako na title deeds. Kuna mchezo ambao unachezwa hapa. Bwana Ruto aliweza kuzungumza ili kutuliza hasira za wananchi, kwa sababu walikuwa wanaelewa ni kipi ambacho ama alikuwa anaelewa ni kipi ambacho kimewakasirisha wananchi. Eti serikali itanunua 1500 hectares iweze kuwapea wale wananchi ambao wanalalamika. The remaining 6000 zitaenda wapi? Na serikali itanunua kutoka kwa nani? Au atajilipa? Au hawa viongozi ambao wanakisiwa kwamba wamepora watajilipa ili waachilie part of that shamba? Sio lote, part of it.
Vile vile Ngeno alikuwa anafuatilia sana maneno ya shamba ya Ang'ata Baragoi hapa, na ndio mimi nataka nieleze watu wa Ang'ata Baragoi ya kwamba serikali tumekubali tutanunua, tutalipa hiyo shamba ekari 1500. Sasa itakuwa shamba yenu pale Ang'ata Baragoi. Na ile kuvutana kati ya jamii ya Wamasai na Wakalenjin tumeshatatua. Kila mtu sasa ataishi kwa usalama. Hiyo shamba pia tumeweka pesa yake kwenye budget. Mambo ya matatizo pale pia tuyatatue.
Hilo ndilo limeweza kuwakasirisha wananchi. Wanauliza hivi, Bwana Ezra, na waliniambia nisitaje majina yao. Wanauliza hivi, Bwana Ezra, hili shamba lilikuwa 7,500 hectares. How comes the president is now saying that they will spend the government money to purchase 1500 hectares of land? Where is the remaining 6,000 acres of land going to? Na wataenda kununua kutoka kwa nani hizo ekari 1500? Wataenda kununua kutoka kwa nani? Kizungumkuti. Na ndio maana ninakuambia mpenzi mtazamaji, Rais William Ruto asipoketi chini vizuri aweze kupanga maswala yake 2027, haya mambo ya Ang'ata Barikoi yatampeleka nyumbani, yatamnyima kura aswa kutoka Emurua Dikirr, yatamnyima kabisa. Muliona jinsi ambavyo hasira ya wananchi ilikuwa inaimba one term, one term, one term tangia Johana Ngeno alipofariki. Rais asipolitatua hili swala kwa umakini na kwa ufasaha, basi ahesabu kwamba kura kupata kutoka lile eneo itakuwa ni ngumu sana.
Namba 2, kuna hili swala la Mau Forest evictees ama wale ambao waliweza kufukuzwa kutoka msitu wa Mau. Rais akasema eti kwamba serikali mwaka uliopita au kipindi ambapo alichukua uongozi aliweza kulipa fidia watu 2,000 ambao walikuwa wamebomolewa nyumba zao. Akasema kwamba hao watu 2,000 walikuwa wamepewa 300,000 kwenda kununua mashamba kwingine. Ninashangaa ni wapi ambapo shamba linauzwa chini ya shilingi 300,000. Ni kiasi kipi hichi cha shamba? Na hizi pesa ambazo anasema kwamba aliweza kutoa 300,000 each kwa kila mtu, watanunua shamba pesa ngapi na zitabaki ngapi waweze kujenga nazo? Lakini sasa rais anasema kwamba kuna watu wengine 12,000 ambao walisalia, eti wamepanga wataweka pesa za bajeti ya serikali waweze kuwapea pesa waende wanunue mashamba. Hapo ni vizuri, hatupingani nalo, lakini wananchi wananiambia, Bwana Ezra, kwa sababu unazungumza sauti ya mwananchi, the registered number of evictees from Mau Forest are 28,000. Mbona President Ruto anazungumza eti kwamba ni 12,000? Where is the remaining 16,000 registered evictees? Kaniambia Bwana Ezra, Bwana Ruto alikuwa anazungumza eti ni 12,000, hakukuwa anataka azungumze 28,000 kwa sababu angezungumza 28,000 watu wangemuheckle. Kwa hivyo akaona ni heri azungumze namba ambayo iko chini.
Pia kuna maneno Ngeno alifuatilia kwa makini sana, maneno ya Mau alifuatilia kwa makini sana. Mimi wakati nilikuwa Narok hapa nilisema wakati nitapata nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa hii, wale watu walikuwa wanaishi kwa mahema pale Mau tutawashughulikia na tutawahakikisha kwamba tumewapanga. 2023 wale watu 2,000 walikuwa wanaishi kwa mahema, wote tuliwapatia pesa, kila mtu 300,000, tukawaondoa kwa mahema, wakaenda kutafuta makao mahali pengine. Mimi najua baadaye hawa viongozi wa Narok, Gavana Ntutu, CS Soipan, Ngeno, wakarudi kwangu wakaniambia, hata ingawaje wale walikuwa wanaishi kwa mahema tumewashughulikia, kuna wengine pia ambao hawakukuwa kwa mahema lakini pia walikuwa wamefurushwa. Nikawaambia wanitengenezee orodha ya hawa watu ambao waliathirika kwa njia hiyo. Provincial Commissioner, County Commissioner, Regional Commissioner wakashughulika. Kabla ya mwisho wa mwaka uliopita nikapatiwa list ya watu 12,000 ambao wanahitaji kushughulikiwa tena. Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Narok, hawa watu 12,000 tutaweka pesa yao kwa budget hii mwezi wa 7, 8 tutakuja tuwashughulikie, kila mtu aende atafute mahali pa kuishi.
Sasa ninashangaa nasema watu 12,000 kutoka Mau Forest, ili hali idadi kamili ni 28,000 ambao wako registered. Hao wengine ni akina nani ambao watawatetea? Kwa sababu kusema ukweli, mtu ambaye alikuwa anawatetea ni huyu mheshimiwa ambaye ameweza kuaga dunia Mheshimiwa Johana Ngeno. Hatujui iwapo yale maneno ambayo rais aliweza kuyazungumza kwamba mke wa aliyekuwa mke wa SportPesa yule ambaye waliweza kuaga na kwa ndege pamoja na Mheshimiwa Johana atapewa employment ama atapewa kazi katika Wizara ya Kilimo. Sijui iwapo hayo yatatekelezwa. Vile vile rais alisema kwamba familia ya Carlos itapewa nafasi ya ualimu. Vile vile familia ya Nick watanunuliwa shamba. Hatujui iwapo hayo rais ataweza kuyatimiza, kwa sababu tumeona mambo mengi ambayo rais anaahidi alafu unapata kwamba hayatekelezwi. Mfano, kuna yule mwanariadha kutoka Eldoret, yule mwenye aliweza kuaga dunia kupitia kwa ajali ya ndege, yani kupitia kwa ajali ya gari, kuniradhi. Familia yake iliweza kuahidiwa mengi sana na serikali, lakini baba yake yule mwanariadha, tangia yule mwanariadha alipoaga 2024, baba yake amesema kwamba hii ni miaka 2 sasa, lakini familia haijaweza kupata zile pesa ambazo serikali iliweza kuahidi. Licha kwamba serikali ndio iliweza kuwajengea nyumba, kama mnakumbuka yule mwanariadha, licha kwamba iliweza kumjengea nyumba ndio, lakini kuna pesa zingine ambazo walikuwa wameahidi. Sasa kama ile familia haijaweza kupewa, je, hawa wao wanaweza wakapewa? Hayo tutasubiri tuone. Lakini sasa cha muhimu ni hichi ambacho rais ameweza kuzungumza kuhusu Mau Forest, evictees pamoja na Ang'ata Barikoi. Mimi ningekuwa rais, kulingana na jinsi ambavyo ground ilivyokuwa, angekuja na title deeds au angekuja na title deeds apewe watu wa Mau Forest. Alafu hili swala la Ang'ata aweze kulitatua kwa umakini. Sasa kipindi ambapo anasema itaenda kununua, serikali itaenda kununua 1500 acres, ili hali lile shamba ambalo wananchi walikuwa wamefukuzwa lilikuwa 7500 acres. 6000 acres zinaenda wapi? Na ndio maana unaona watu wa Emurua Dikirr wanalia, wamempoteza kiongozi ambaye alikuwa anawatetea, kwa sababu wanajua kwenda mbele kutakuwa kugumu, hakuna mtu ambaye atawatetea. Sijui wazo lako ni lipi, ila Bwana Ruto asipochunga haya mambo ambayo anayachukulia mzaa mzaa, 2027 yatamsababishia aweze kupoteza kura. Mimi ni Bwana Ezra, zidi kusambaza hizi kanda kuelekea kwa vikundi vingi. Mwenyezi Mungu awabariki.